Hali gani ndugu mtazamaji wa AL-ANSWARY Media, na leo kipindi hewani ni Paza Sauti na mada kuna athari gani tutakayoipata Tanzania tukisapoti mapenzi ya jinsia moja. Na leo hapa studio sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni kutoka Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro, atajitambulisha tupate kumfahamu.
Kwa majina naitwa Hussein Ibrahim Hussein, ni mwanafunzi wa Faculty ya Law with Sheria kutoka Muslim University of Morogoro.
Bila shaka mtazamaji wangu umepata kumfahamu mgeni wetu, na kama nilivyotangulia kusema leo mada mezani ni je, jamii ya Tanzania ama Tanzania tutapata madhara gani tukisapoti mapenzi ya jinsia moja. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kuendelea na mahojiano yetu.
Hello, majina yanaitwa Swaiba Rashidi, ni mtangazaji wa AL-ANSWARY Media. Karibu sana katika kipindi chetu cha Ijue Historia Yako. Daima tuko nawe. Bye bye.
Mfuatiliaji wa AL-ANSWARY Media, daima tuko nawe. Karibu sana katika mfululizo wa vipindi vyetu kikiwemo kipindi cha Ijue Historia Yako.
Mambo vipi ndugu mtazamaji, naitwa Ramadhan Barwan. Karibu kwenye kipindi cha Ijue Historia Yako kitakachoruka siku za Ijumaa. Jiunge nasi uweze kupata mengi.
Mambo vipi mtazamaji wa AL-ANSWARY Media? Mimi ni Abu Musa na nakukaribisha na kuita katika kipindi chetu cha Ijue Historia kitakachorushwa kupitia hapa hapa AL-ANSWARY Media. AL-ANSWARY Media, daima tupo nawe.
Mambo vipi mtazamaji wa AL-ANSWARY Media? Kwa majina naitwa Ramadhan Idi, napenda kukaribisha katika kipindi cha Ijue Historia Yangu kitakachokuwa kinaruka kila siku ya Ijumaa. Kwa hayo na mengine mazuri yatakayojiri, usikose kutufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Abu Musa. Bye bye.
Usikose kufuatilia kipindi cha Ijue Historia kutoka hapa hapa AL-ANSWARY Media. AL-ANSWARY Media, daima tupo nawe.
Mtazamaji wangu, tumetoka kwenye mapumziko mafupi na moja kwa moja tuje kuanza kipindi chetu, na kama nilivyotangulia kusema kipindi chetu ni Paza Sauti na mada mezani leo, kuna madhara gani ama athari zipi tutakazozipata jamii ya Tanzania tukisapoti mapenzi ya jinsia moja. Naam, tuanze kwa swali la kwanza hapa. Kama ilivyo mada, kuna athari zipi ama madhara yapi tutakayopata jamii ya Tanzania tukisapoti mapenzi ya jinsia moja?
Asante ndugu mtangazaji kwa kuniuliza swali lako. Swali zuri sana. Je, ni athari zipi tutazipata kama tukisapoti mapenzi ya jinsia moja? Athari ziko nyingi, ziko nyingi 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 sana. Athari ya kwanza ambayo tutaipata kama Tanzania nao itasapoti mapenzi ya jinsia moja ni kupungukiwa kwa nguvu kazi. Nguvu kazi kivipi? Ina maana vijana wakiingia katika masuala hayo tutakosa nguvu kazi, wawajibikaji, wafanyaji kazi, vijana kujiwekezea, shughuli mbalimbali kujifanyia, tutakosa. Lakini pia athari nyingine, tutaporomoka kiuchumi. Kivipi? Kwa sababu ukiangalia taifa letu bado pia halijaendelea. Maana hata mataifa yaliyoendelea sana ndio yanasapoti mambo hayo. Ukiangalia Marekani wapi na wapi wanasapoti kwa sababu wao tayari wameshafanya nini? Wameshaendelea. Lakini sisi Tanzania bado tunahitaji kuendelea sana, na ndio maana tunahitaji nguvu kazi. Ina maana nguvu kazi itakapopungua tutakosa kuendelea kiuchumi. Sawa. Lakini pia kubomoka kwa baadhi ya ndoa, yani ndoa kuvunjika. Maana unaposema mapenzi jinsia moja unazungumzia mpaka watoto wa kike, na watoto wa kike unakuta mwanamke naye ana mkewe. Umeona bwana? Kwa katika swala kama hilo pia litapelekea ndoa nyingi kuvunjika, maana unakuta mwanamke ameolewa lakini hataki kuwa na mumewe, anataka kuwa na mwanamke mwenzie. Kwa upande wangu naona hivyo itasababisha sana kama Tanzania na sisi tutasapoti.
Kuna watu wanasema kwamba mapenzi ya jinsia moja ni haki ya mwanadamu. Hivi ni kweli?
Kwa hilo siwezi kulizungumzia, maana hapo utakuwa unazungumzia masuala ya kiserikali zaidi. Ila kinachotukosti wa Tanzania ni kitu kimoja, kwa sababu katiba yetu bado ina vipengele vinatoka kufanyiwa amendment, yani mabadiliko. Kwa mfano, hatuna sheria moja kwa moja inayokataza moja kwa moja kwamba vitendo hivi haviruhusiwi, ila ipo sheria ambayo inasema kwamba kuingiliana kinyume na maumbile. Sasa unaweza kukuta wanaingiliana kinyume na maumbile, wameingiliana kwa ridhaa yao. Ushaona bwana? Kwa kuingilia kinyume na maumbile, yani imesimama hivyo, haijasimama strong kwamba kukataza moja kwa moja au kutokukataza.
Shukrani mheshimiwa. Mtazamaji wangu, nadhani umesikia athari ambazo tutakazozipata jamii ya Tanzania tukisapoti mapenzi ya jinsia moja. Moja kwa moja Kuna watu wengine wanajiuliza ama kuna taarifa ambazo za kizushi zinazozuka kwamba sijajua kama ni za kizushi ama ni kweli kwamba hawa wasanii wanaoigiza wamevaa nguo za kike, wanaigiza yani azifu kama ni wa kike. Je, wale ni wanachukuliwa kama ni ushoga? Ni kweli au vipi?
Naam, kuhusu hilo sina uhakika zaidi, lakini wao wenyewe wakiwa wanahojiwa wanasema kwamba wanafanya kama vichekesho, ni mojawapo ya kazi yao, umeona, lakini sio kwamba moja kwa moja inaproviwa kwamba wao ni mashoga, ila wao wenyewe huwa wanasema kwamba wanafanya vile kwa sababu ya kujitafutia income, yani kipato, kuchekesha ni mojawapo ya vichekesho, kujifananisha, lakini sio mashoga yani walivyosema wao. Lakini sina uhakika zaidi, na mimi siwezi kuizungumzia hii zaidi kwa sababu pia sina uhakika, maana naweza nikalizungumzia alafu mwisho wa siku.
Vipi kuhusiana, sawa, umeelezea kuhusu ni wanasema kwamba ni income yao, wanapata kipato. Vipi kuhusu ni njia mojawapo ya kufikisha ujumbe kwa jamii? Kwa maana tunaona kwa mfano walivyokuwa Dulvani au Mama Fatuma, huwa mara nyingi sana anafunza sana mtoto wake kuwa na maadili nini. Unaelezeaje?
Kwa upande wangu kuhusiana na hawa ambao wao wanajifananisha na wanawake ama wanacheza skripti kama wanawake, mfano huyo Dulvani, Mama Fatuma, hawa wenyewe wao huwa wanasema kwamba wanafanya vile kama sehemu ya kujipatia wao nini riski, lakini wao sio mashoga kusema wao mashoga moja kwa moja. Hizo ndo sababu zao. Lakini kama tungekuwa tupo Uganda, wenzetu Uganda kule sheria yao inasema yoyote atakayejifananisha, maana kuna mbunge pia alishawahi kutolea mfano bungeni akasema kwamba wenzetu Uganda wanasema kwamba kwa yoyote atakayejifananisha na mwanamke ama akiwa na tabia zile, basi anafungwa miaka 10. Ila ingekuwa vyema sana kama kwa nchi yetu nayo ikatengenezwa sheria kama hiyo, pengine ingewastop wale, maana unakuta generations hizi zinajifunza kupitia, zinaangalia, sababu ukiangalia sasa hivi tumeendelea sana sana sana. Hii mitandao imeenea, unakuta mtoto mdogo darasa la pili la tatu anajua kutumia simu. Sasa kadri siku anavyozidi kuona wakina watu wanafanya vile, naye anajifunza kupitia yale, mwisho wa siku naye anafanya anafanya anafanya.
Shukrani sana mheshimiwa, na shukrani pia mtazamaji wangu ambaye unanifuatilia kuanzia tulivyoanza kipindi chetu hadi sasa hivi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kumalizia anashauri nini mgeni wetu, anashauri nini serikali, ama anashauri nini jamii ambayo inasapoti mapenzi ya jinsia moja. Na utatoa mawazo yako, ama kama una ushauri tunakupa nafasi ya kutoa ushauri, maswali, kumuuliza mgeni wetu hapa kwa kupitia nambari 07 140 329 18. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea.
Pia Melisha Vocational Training Center imeanzisha kozi mpya, kozi ambazo masomo yake yataanza rasmi mnamo tarehe 15 mwezi wa 11 2019. Kozi hizo ni kama zifuatazo: tour guide kwa maana ya uongozi wa wageni, ufundi wa umeme na ushoni. Melisha Vocational Training Center tupo Mwanakwerekwe sokoni katika jengo letu jipya nyuma ya maduka ya Asha Fatma Zanzibar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0777525640. Nyote munakaribishwa.
Tumerejea kutoka kwenye mapumziko mafupi, na kama ndo nafungulia chaneli yako, hii ni AL-ANSWARY Media na kipindi ni Paza Sauti, na mada mezani ni athari gani ama ni athari zipi tutakazozipata jamii ya Tanzania tukisapoti mapenzi ya jinsia moja. Na sipo peke yangu hapa studio, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, nipo na mgeni kutoka chuo cha Uislamu, kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Mheshimiwa, kama tulivyotangulia kusema kwamba ni tukirejea utakuja kuelezea ama kutoa ushauri. Unaishauri nini jamii ya Tanzania ama unashauri nini kwa watu ambao wapo Tanzania na wanasapoti mapenzi ya jinsia moja?
Kwa upande wangu mimi ningeomba tu serikali iweke sheria kali kwa wale wote ambao wanajihusisha na masuala haya ya ushoga, au kwa wale wote ambao wanajifananisha na masuala haya ya ushoga. Lakini
Sasa samani, ukisema kwa wale ambao wanajifananisha, mara ya kwanza ulizungumzia kwamba hao wanaojifananisha sio kwamba wanajifananisha kwamba ni react yako kwamba ni ushoga direct, wanafikisha ujumbe kwa jamii, si ndio? Kwa hiyo uone hapo Mtazamaji wangu unamweka dilema kidogo. Fafanua vizuri.
Naomba nifafanue vizuri hapa. Kwa wale wanaojifananisha, ina maana wao wanaojifananisha wana release vitu vyao mitandaoni. Je, hiki kizazi chetu kinajifunza nini kupitia wao? Ina maana leo hii mtoto atakapoona Dulvani kasuka, naye atatamani kusuka. Mwisho siku atatamani naye apake makeup. Mwisho siku atatamani naye avae nguo za kike. Ndio mwanzo wa kupelekea mtoto mpaka kufikia hatua hizo za ushoga. Lakini pia wangetoa elimu, wangetoa elimu. Na ukiangalia sasa hivi sehemu nyingi zinazoharibika ni za vijijini sana. Mijini huku sio sana, kwa sababu watu washaanza kuelimika elimika, lakini vijijini kule tayari nao washaanza kupata hizi video, wanaangalia kwenye mitandao.
Samahani mheshimiwa, ukisema ni kwa vijijini ndo wanavyofanya hivyo, ni sahihi kweli? Kwa sababu hata ukiangalia hapa Morogoro, Dar es Salaam wapo wengi wanaoshiriki hivyo vitu. Afu mara ya kwanza umesema kwamba hii inatokana na mitandao ya kijamii. Watu wengi wana, kwa mfano vijijini watu wengi hawana hiyo, yani utakuta sio wote ndo wana hizi simu kubwa. Yani, kwa sababu simu kubwa ni kichocheo kikubwa sana cha mtu kufanya mapenzi ya jinsia moja. Pia ukiangalia ni sahihi kweli vijijini ndo wanafanya hivi vitu?
Vijijini wanafanya kwa sababu unasema kwa sababu hizo, mimi mwenyewe ni sio mkaaji sana wa mijini. Sawa? Nishawahi kwendaga likizo moja kwa mjomba wangu ndani ndani huko mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kongwa. Ni milimani, yani kwa haraka haraka mpaka kuja kusikia napo kuna vitendo kama vile inakuwa sio rahisi, lakini nilivikuta. Sasa inaonekana hili swala linaenea kote na athari, kwa sababu ukiangalia asilimia nyingi vijana wengi wanafanya kazi za kujituma, kujishughulisha, haswa haswa vijana wengi wa mijini, wa vijijini. Utakuta kijijini kijana ana mashamba yake, ana nini. Sasa mwisho wa siku atakapokuja kuingia katika masuala haya, tayari anakuwa naye ameharibika. Lakini niweke sawa, labda hii sio kwa vijijini tu, ni ulimwengu mzima kwa sasa, maana hata mijini wanafanya, tena mijini naona kama ndo wamekisiri sana, tofauti na vijijini.
Shukran. Bila kutupa mkono mtazamaji wangu ambao umetuma komenti zako ama umetuma ushauri wako, ningependa kusoma kwenda moja kwa moja kusoma komenti yako. Komenti ya kwanza, huyu ni Abu Musa kutoka pande za Chitoholi. Abu Musa yeye anamuunga mheshimiwa hapa mkono kwamba jamii ipige vita. Mwingine ni Eriki, huyu kaenda nje ya mada kumlazi. Mwingine ni Mariam Saidi kutoka pande za Morogoro mjini. Yeye anasema kwamba ni mapenzi ya jinsia moja ni haki ya mwanadamu. Shukrani sana. Shukrani sana mtazamaji wangu, na tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Paza Sauti, na kama ilivyo mada leo tulikuwa tunajadili athari zipi tutakazozipata jamii ya Tanzania tukisapoti mapenzi ya jinsia moja. Huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Shukrani kwa kutufuatilia na usikose kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment. Shukrani.
AL-ANSWARY Media, daima tupo nawe.